Kutambua kero za wananchi. Huu mtaa wetu una structures nyingi, kwa maana namna kufikia watu kuna changamoto nyingi. Hapa kuna kero ya maji ambacho kizimba kilifungwa takriban zaidi ya mwaka mmoja. Sisi tumejaribu kuja hapa kushirikiana na wananchi kwa nguvu zao wenyewe na sisi wenyewe kama wananchi kuhakikisha kwamba kizimba kinafunguliwa. Ikumbukwe tuna vizimba kama hivi vingi ambavyo vina madeni makubwa, lakini hiki tulishirikiana hapa, tumeendesha michango, wananchi wameshiriki, kwa hakika kimefunguliwa. Sasa hapa tumetatua kero ya wananchi wanaokaa eneo hili, lakini hatutakwamia hapa. Kuna mwelekeo mwingine kwenda kutatua kero maeneo mengine kuhakikisha kwamba kata yetu tunapunguza zile kero ambako ziko katika kiwango cha sisi wananchi kushiriki. Kubwa tu ni kuhamasisha wananchi wa Mindu, maendeleo ni sisi wenyewe, maendeleo ni kujitoa, maendeleo ni kushirikiana, maendeleo ni kushiriki. Kwa hivyo kokote tunakokwenda kunakohusika na kero zinazohusu wananchi wenyewe, hatuna namna nyingine zaidi ya kushirikiana sisi wenyewe. Lakini yale makero makubwa yanayohusu ushiriki wa serikali, nako tutapaza sauti, tutasikika. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kufanya. Ukiondoa kizimba, sasa hivi tuna mradi wa wananchi mkubwa wa ujenzi wa shule ya sekondari Mindu. Hiyo ni moja ya eneo ambalo nategemea wananchi wa Mindu tukashirikiana vizuri kushiriki kuleta maendeleo ya kata yetu.